Karibuni kwenye awamu hii ya kwanza tukutaarifu baadhi ya taarifa ambazo tumezipa uzito, na kwetu ananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai ya kutofautiana na Rais William Ruto, huku akishitumu baadhi ya watu ambao hakuwataja, akidai kuwa watu hao wanalenga kusambaratisha serikali ya Kenya Kwanza katika kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya. Gachagua pia alipuuzilia mbali mjadala wa ubabe wa kisiasa miongoni mwa jamii, akisema ana jukumu kubwa katika uendeshaji wa serikali kama msaidizi mkuu wa Rais Ruto. Mwige William na taarifa hiyo.
Jumapili, kaunti ya Kiambu ilimkaribisha mgeni wake Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alihudhuria ibada ya kanisani ACK akiandamana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo na kutoka kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Siasa za Mlima Kenya zikisheheni katika hotuba za viongozi. Naibu wa Rais alipofika jukwani alikanusha madai ya kutokubaliana kati yake na rais.
I want to tell our detractors, I know most of you are very disappointed when the president won, because you had really tried to stop him. And you had every hope that he'll fail. And he's succeeding. You now think there can be a conflict. I want to assure you there will be no conflict in the government of President William Ruto. It will not happen.
Gachagua akipuuzilia mbali madai ya kuandamwa na masaibu ya kawaida ya ofisi ya naibu wa rais, huku akimtetea Rais William Ruto kwa kusema kuwa Ruto angeweza kumdhalilisha kama alivyodhalilishwa alipokuwa akihudumu kama naibu rais katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta.
When you have a boss who has no inferiority complex, you succeed. President William Ruto will never feel threatened by my activities because he is qualified, he is competent, and he has confidence that he is there. So anatukubalia tufanye kazi.
Katika mjadala wa ufalme na ubabe wa kisiasa wa kijamii ulioanzishwa na matamshi ya Rais Ruto wakati wa ziara ya siku 4 ya mfalme na malkia wa Uingereza, naibu rais alipuuzilia nia yoyote ya kutafuta wadhifa wa kiongozi wa kijamii kufuatia mjadala mkali unaohusu uongozi wa eneo la Mlima Kenya.
There are people who want to that office. I'm not part of it because mimi I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do.
Viongozi walioandamana na Gachagua wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wakitoa shinikizo kwa eneo la Mlima Kenya kuunga mkono juhudi za Gachagua za kutoa uongozi.
Let us have respect for each other. Let us have respect for our president as our leader.
If we choose to use this opportunity to shadow box between ourselves, to promote small conflict between ourselves, that will be the spectacle of the country, then we can only blame ourselves.
Mwige William, TV47.